Akiwa nchini Ethiopia, waziri wa mambo ya nje wa China Bwana Qin Gang amekutana na mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat, na kwa pamoja wakaongoza sherehe ya kukamilika kwa mradi wa makao makuu ya kituo cha kukinga na kudhibiti maradhi cha Afrika, yaani Africa CDC, ambao umefadhiliwa na serikali ya China. Bwana Qin amesema kwamba ujenzi wa makao makuu ya Africa CDC ni mradi muhimu wa ushirikiano uliotangazwa na rais wa China Xi Jinping kwenye mkutano wa kilele wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika, yaani FOCAC, uliofanyika mwaka 2018 mjini Beijing, na utatoa mchango mkubwa zaidi kwenye sekta ya afya na maslahi ya watu wa Afrika na kuandika ukurasa mpya kwenye historia ya uhusiano kati ya pande zote mbili. Waziri huyo alisema miongoni mwa mambo ambayo China inayaweka mbele kwenye mashirikiano na Afrika ni pamoja na udhati wa urafiki, matokeo halisi, nia njema, kupigania mazuri na kuwa na maslahi ya pamoja. Waziri Qin alisisitiza kuwa katika kipindi kipya cha historia, China iko tayari kushirikiana na Afrika katika kuharakisha utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa kwenye mkutano wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika na kuimarisha ushirikiano kupitia ukanda mmoja na njia moja. Akizungumzia kuhusu upotoshwaji unaoitwa mtego wa madeni wa China kwa nchi za Afrika, Qin alisema nchi yake haina mipango ya siri ya kuziwekea mitego nchi za Afrika. Alisema hayo ni madai yasiyokuwa na msingi na kinachoitwa mtego wa madeni ni mtego wa simulizi inayolazimishwa kwa nguvu kufuruga uhusiano mzuri kati ya China na Afrika. Alisema kwamba China siku zote imejitolea kuzisaidia nchi za Afrika kupunguza mzigo wa madeni na kwamba nchi yake ni mshiriki mwenye nguvu hai katika mpango wa kusimamisha huduma ya madeni wa kundi la G20. Pia alisema China imetia saini makubaliano au kufikia makubaliano na nchi 19 za Afrika kuhusu kusamehewa madeni na imesitisha malipo mengi zaidi ya madeni kwa nchi za Afrika ikilinganishwa na nchi nyingine wanachama wa G20. Pia Qin amekutana na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na kuelezea kuwa China inaunga mkono juhudi za Ethiopia za kupata amani na maendeleo kwa kuendana na hali halisi. Na akiwa nchini Gabon, Bwana Qin aliwasilisha salamu za Rais Xi Jinping wa China kwa Rais Ali Bongo Ondimba, akisema kwamba uhusiano kati ya nchi hizo mbili ambao umejengwa kwa pamoja na viongozi wa asisi umepitia majaribu na wakati na kuendelea kuwa imara. Amesema China iko tayari kufanya kazi na Gabon katika kutekeleza makubaliano muhimu yaliyofikiwa na wakuu wa nchi hizo mbili, kuimarisha hali ya kuaminiana kimkakati, kuendeleza ushirikiano halisi na kuinua uhusiano kati ya China na Gabon hadi kwenye ngazi mpya. Huu ni mwaka wa 33 mfululizo kwa waziri wa mambo ya nje wa China kufanya ziara yake ya kwanza ya mwaka mpya barani Afrika, na mwaka huu anatembelea Ethiopia, Gabon, Angola, Benin na Misri.